Wanaume walinipenda, penzi kichaa sikupenda.
Na kuna kitu nilikuwa nataka kukueleza tu. Unaona huyu msichana wetu wa kazi?
Eh.
Unaona ako na mimba.
Huyu nani? Cielo.
Eh?
Na amekueleza kama ni anakueleza kama ni ya, yani amekuuliza kama ni ya nini? Ni ya mtu.
Ananiuliza sasa, mimi si mimi ndio nafaa kumuuliza.
Ndio nakuuliza kama amesema.
Sijamuuliza mimi, sijamuuliza maswali yoyote, lakini ni wazi inaonekana.
Lakini hajasema ni ya nani. Hakuna mtu unajua? Hakuna mtu ame nini?
Mbona kigugumizi sasa?
Amekwambia?
Hajanieleza, lakini nataka jioni tu after kukula sapa tumuulize ndio tujue mimba ni ya nani. Na hizo tabia kwani nilimuona ni msichana mzuri mwenye nidhamu yake.
Na lakini hakuna Hamida, hakuna haja ya kushinda ukiuliza mtu nini mimba ati ni ya nani. Sasa itakuwa ni maneno unaingilia ya mtu. Na mtu ni msichana alikuja tu hapa.
Sasa tumwachilieje?
Msichana kama huyu ni kumpatia pesa aende. Hakuna haja hata kumshinda ukimuuliza ni ya nani.
Na si ametufanyia kazi muda mrefu sana.
Na kwani unataka azali hapa? Tena ukimuuliza ni ya nani, hujui kama atasema ukweli. Kwanza hawa wasichana wa kazi anaweza kuja na maneno mengine hata inakushtua.
Sawa basi.
Hakuna maana kushinda ukimuuliza. Wewe mtafutie pesa hata kama ni lini aende.
Sawa. Wacha nitaangalia kama kesho naweza kuja na hizo pesa zake juu ama uko nazo tumpatie.
Hiyo ndio inafaa. Afadhali hata niende nikatafute.
Sawa.
Mtu amekuja ameanza tabia mbaya hapa ni kwenda. Hakuna haja hata kushinda ukimuuliza ni ya nani. Haina maana.
Sawa.
Anaweza kuambia hata si huku ni mtu ni kwa mtaa na kuna vijana hata walika nini mawoshman ya hapa ni ya kutoka kwao.
Enyewe.
Eh? Wacha nikaoge.
Sawa.
Wacha nikaoge.
Wenda kwa bafu, mimi niko tu hapa.
Wacha nikaoge.
Sawa.
Okay. Acha niende kwa bafu.
Wasiwasi mingi ni wa nini?
Ni joto, joto, joto ndio inani.
Sawa. Kofia iache hapo, kwani kwa bafu unaenda na kofia? Iache kofia hapa. Simama hapo, unaenda wapi? Hii mimba ni ya nani? Nitashinda nikikuuliza hivyo hata uniongeleshi? Toa hii kitu kwanza. Hebu toa. Unaficha ficha nini hapa? Toa haraka. Hizi ni mimba. Hizi ni mimba. Kuja hapa. Utokangi kwa hii nyumba. Compound ni moja. Nani mwenye hii nyumba? Senge. Nana. Macho. Nikute.
Nifungue.
Simama, unafungua tunaenda wapi? Nani amekwambia ufungue gate na wewe? Kimbelembele mingi. Wewe, kati ya hao watatu, eh? Ni nani mwenye hiyo mimba?
Kueleza?
Hmm? Saa hii nataka kujua nani mwenye hii mimba.
Ni nini?
Nieleze. Angalia yule msichana nilikuwa nakwambia, hii si ni mimba, ameshinda hapa akiificha.
Ala. So wacha kuangalia watu, unasikia unaambiwa useme nao ni kitu.
Hutaki kuongea? Ngoja hapo. Utaniona.
Sio useme. Uko mimba. Sio useme tupo ni ya nani? Kanya hapo hii. Sio useme hata unaona vile mama amekasirika. Mimi sitawacha kazi kwa sababu yako. Sitawacha kazi kwa sababu yako. Wawe. Sio sikumweleza bwana. Sasa nilikuwa namwambia.
Sasa mimi sijui maneno mimi haya.
Mweleza tu hapa.
Tafadhali, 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 tafadhali.
Mimi afadhali niseme.
Tuseme kweli.
Eh?
Eh?
Mimi afadhali niseme.
Tuseme kweli. Kwa hivyo mnajua?
Ujaribu tu kusema kama hutaki maisha yako iwe hatarini.
Wanaume walinipenda, penzi kichaa sikupenda. Unyama wao kanitenda, sasa sina wa kunipenda.
Toka haraka sana, sitaki kukuona huku kwangu.
Tafadhali mama, tafadhali.
Tafadhali nini?
Unyama nilifanyiwa tu na mwanamke kama mimi unafaa kuelewa.
Eh? Chukua nguo zako, mimi sitaki kulea watoto hapa.
Tafadhali mama. Sasa nitaenda wapi?
Harakisha, chukua hizi vitu Zako uende.
Mama, tafadhali mama.
Chukua Mimi ni mama yako? Toka. Vitu zako chukua. Wasting my time. Chukua uende vitu zako. Go.
Mama, nifanye tu mwezi moja basi, alafu unifanye tu mwezi moja alafu nitakuwa nimejipanga.
Hapana. Get out. Nikihesabu tatu bado ukiwa hapa utakiona.
Unanipa pesa zangu?
Toka. Toka. 1 2.
Tafadhali mama. Wewe ni mwanamke kama mimi, unafaa kuelewa.
Toka.
Unyama wao kanitenda, sasa sina wa kunipenda. Niliahidiwa mapenzi, nikalazimishwa mapenzi. Ni unyama ama ni penzi? Penzi kichaa si mapenzi.
Si nilikwambia. Sasa angalia.
Unaona hii? Zawadi yako, shika.
Nini?
Pesa yako iko hapo ndani. Wewe uende ukanunua mtoto na hiyo pesa. Utanunua mtoto. Lakini wacha nikwambie, kama vile Mungu aishivyo milele, wewe hutawahi sikia mtoto wako akilia kwa hiyo masikio yako. Hutawahi. Kwa heri.
Enda huko na hiyo Mungu yako.
Wanaume walinipenda, penzi kichaa sikupenda. Unyama wao kanitenda, sasa sina wa kunipenda.
Ni nini hiyo?
Ni kidole nimekatwa.